Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya mwiba wa samaki ambayo iko na cape kama hii ambayo nimeivaa hapa. Kwa wale ambao mngependa kujiunga na masomo ya online, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inaonekana kwenye skrini yako ili uweze kupatiwa maelekezo jinsi ya kujiunga. Masomo yanayopatikana ni masomo ya awali kwa wanaoanza na masomo ya kujiendeleza. Basi tuanze pamoja. Kitambaa chetu hapa tumetumia jumla ya mita 4, lakini hichi nilichokikunja hapa ambacho ni cha gauni kiko mita 1.5. Kwa hiyo kama kawaida nimepima shingo ya hapa hivi, nimepima robo tatu pana, nikashusha inchi 1 kwa nyuma na nikashusha 3.5 kwa mbele. Halafu bega nimeweka 8 moja kwa moja na kushonea, halafu hapa nikashusha 7. Nimepima kifua inchi 8 nikaongeza na inchi 1 ya kushonea, halafu tumbo nimepima inchi 7 nikaongeza 7 iko hapa, nikaongeza na inchi 1 ya kushonea. Hips yetu ni 9.5 nikaongeza na 1 ya kushonea, kwa hiyo ikawa 10.5 iko hapa, halafu na hapa ipo 10.5. Kwa hiyo nikaunganisha mstari wangu kama mnavyoona. Halafu kwa hapa chini ya goti, juu ya goti ni kwenye 34 hapa hivi. Kama kwenye 34 hapa nimepima 10.5, nikapunguza moja hapa nikaweka 9.5 ili kuweza kuishape namna hii. Na baada ya kufika hapo nikanyosha mstari wangu kuja kwenye urefu mzima kutoka hapa juu ya goti kuja hii sehemu. Nimekunja mara 4 kama mnavyoona, lakini sijaachia sehemu ya zipu na nitatoa vipande viwili tu, cha mbele na cha nyuma, wala sitatoa viwili vya nyuma kwa sababu kitambaa changu ni cha mpira. Huu urefu ni urefu wa 60 namna hii. Kwa hiyo tukifungua vipande vyetu vya gauni vitakuwa namna hii kama ambavyo viko vinaonekana hapa. Yaani kiufupi, baada ya kukata vipande vyako vyote viwili vinatakiwa viwe hivi kama ambavyo viko hapa kidogo, kwa sababu vile ni vikubwa virefu, ni ngumu kuviona vizuri, lakini hichi kisampo utaona vizuri. Baada ya kukata vinatakiwa viwe hivi. Basi baada ya kukata hapa, nimekata mkono wangu ambao ni mkono wa shati kama mnavyoona hapa, ni mkono tu wa shati wa kawaida. Na pia kipande chetu ambacho kinakwenda kutumika kama kepu kiko mita 2. Kwa hiyo kwenye mita 4 kilichobaki ni hiki hapa na hivi visempele ndani ya mita 4. Kwa na utakadiria ni kiasi gani utatumia kwenye nguo yako kulingana na vipimo vya kwako. Kwa hiyo sitakwenda kuweka vipande hivi vya gauni na mkono pembeni. Tutabaki na hichi kipande chetu ambacho tunakwenda kutumia kama cape. Kiko kina mapana ya 60, lakini pia gauni yetu tumeikata kwa mapana ya 60, hatutaki mwage sana. Kwa hiyo unaweza kuona nitakunja kwa mapana ya 60 kama ambavyo niko nakunja hapa namna hii. Naona huku ndo sehemu pameachana namna hii, na huku ndo sehemu ambako pako pamekunjwa. Kuja nitasogeza hivi karibu ili muweze kuona. Kwa hiyo hapa tutapima kwanza urefu wa kipande cha mbele. Tunataka kiwe kina urefu wa ngapi? Nataka kiwe kina marefu ya 16. 16 iko hapa, nitaongeza na inchi 1 ya balance hapa hivi. Halafu hapa nitaweka kama vile 5 hivi kwa ajili ya shingo. Itategemea na unataka shingo pana au ndogo, lakini pima kwanza hivi kidogo ili mtu akija kuvaa, kama ikitokea imekuwa ndogo, basi utaongeza tena hapa, utaendelea kuongeza kulingana na utakavyoona wewe inafaa. Kwa hiyo mimi nitapima hapa. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya shingo yangu ambayo ni 5. Kitambaa cha mpira kwa natumaini itapita. Baada ya hapo nitaanza kukitengenezea duara hichi kipande changu kwa huku.
Mnaona nilipoanzia hivyo, ili kukipa shape nzuri namna hiyo. Kwa hiyo nitakuwa nakata moja kwa moja namna hii, na baada ya hapo nitapandisha tena kwa chini huko huko, pia nitapatengenezea shape namna hiyo. Kwa hiyo pia hapa nimemaliza, itakuwa namna hii. Hapa hivi nitapitisha kichwa na cape yangu itakuwa hivi. Basi ngoja tuende tukashone, na tutakapokwenda kushona, ngoja niwaonyeshe kabisa. Nitakwenda kupashona sehemu ya shingo. Utajua mwenyewe utashona, labda utatumia geuzio au utatumia line. Kwa mfano mimi siweki line, hichi kitambaa ni kizito na pia kinavutika. Baada ya hapo nitakwenda kupachika mkono. Kwa mkono yani kama hivi. Hivi. Mkono wangu nitakwenda kupachika hapa. Nitapachika hapa mkono hii sehemu, na huko nitapachika mkono. Halafu sasa baada ya hapo nitashona mpaka huku chini, na upande wa pili nitashona mpaka chini. Baada ya hapo nitakuja kwenye cape yangu, ambapo hii cape kifuatacho, hii sehemu ambayo tumepima inchi 5 kwa ajili ya shingo, hapa pia nitakwenda kupashona. Nitapashona, nitageuzia au nitapapinda. Kisha baada ya hapo nitapinda mzunguko wote wa hii cape. Na nguo yetu itakuwa imekamilika na tutaijaribishia.
Na hii ndo cape yetu na gauni yetu. Kwa hiyo hiyo ni inakuwa ya kuvaa kwa juu, na kama inavyoonekana natumaini mmeelewa. Kwa hiyo usikose kusubscribe kwenye channel hii kama bado hujasubscribe, ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Asanteni.